Hapa ni Riverside, Reading nchini England, moja kati ya maeneo ambayo yako Town City Center, na likiitwa Riverside kwa sababu hapo unavyoona, unaona mto ukipita maeneo haya hapa, utaona mbali basi likipita, lakini eneo hili ni Riverside ambako mto ukipita katikati ya mji na kuna maeneo mengi tu hapa mazuri ya kuweza kuyaangalia. Na hili eneo ni eneo ambako kuna The Oracle. Tukiwa kama nyumbani Tanzania unaweza kusema kama labda ni Mlimani City. Eneo hili kuna maduka na sehemu nyingi, unaweza kuona sehemu kama McDonald kule kwa wazee wa misosi. Ni sehemu ambako watu wengi wanakutana jioni kwa ajili ya misele na vitu hivyo, lakini ndio eneo ambalo kuna sehemu nyingi za maduka, sehemu za kuchill, sehemu za kukaa kwa ajili ya kula, na ni sehemu ichanganyikeni. Yani ni eneo ambalo city center ya Reading unaweza ukasema, unaweza ukaenda kupata vitu vingi kwa sehemu moja, kama utavyoona watu wakiwa saizi wanakula humo, wamechill zao na maisha yanaendelea. Na hii ni season ya Christmas, zimebaki takriban siku 3 tu hivi kabla ya kufika tarehe 25 ile ambayo itakuwa ni Christmas. Sasa ngoja nikupitishe hivi uone. Huu ni majira ya jioni saa 12 kuelekea saa 1. Nataka uone namna ambavyo no matter kwamba huu ni msimu wa winter, kiza kinawahi kuingia, lakini watu bado wapo mtaani wakiwa kwenye maeneo haya wakiendelea na mambo yao, mishemishe zikiwa zinaendelea, na watu wote unaona kabisa, unaona kama hizo taa zinaendelea zinawaka hapo, ikiwa ni kuashiria Christmas season. Watu wanaendelea mishemishe zao, na wakina dada wanapiga picha hapo. Mimi nakupitisha kutaka kuonyesha mood ya Christmas tayari namna ambavyo imeanza, na unaliona eneo la Riverside hapa mitaa ya Oracle.
C.
Unaona watu ni kibao, watu ni wengi, watu wanaendelea na mishemishe zao. Hii ni sehemu ambapo hata kama sio season ya sikukuu kama hivi, lakini watu wengi huwa wanakuwa kwa maeneo haya. Haya ni maeneo ambayo watu huwa wanakuja kuchill. Na ukiangalia pametengenezwa vizuri kiukweli. Pembezoni mwa mto, kati pembeni ya mto na mto kuna maduka mazuri, kuna maeneo ya kukaa, sehemu za kula, kila kitu kinapatikana katika eneo hili la Oracle. Na ukiingia ndani the Oracle kwenyewe, anaona kama McDonald hiyo, lakini ukiingia ndani the Oracle kwenyewe maduka mashuhuri yako humo ndani, maduka kama Zara na maduka mengine ambayo watu wanakwenda kununua vitu vya kila siku. Fashion show yako humo, maduka ya vito na vitu vingine vingi ambavyo vinatumika kila siku yako huko ndani. Lakini huko mimi niko upande wa nje na nakuonyesha tu namna ambavyo mandhari yalivyo. Unaweza kuona mood ya Krismasi iko hivyo, panang'aa yani. Mood ya Krismasi ndo hii sasa. Haijalishi ni season ya winter, season ya baridi kali, lakini watu wanaendelea na mishemishe zao, misele inaendelea, maisha yanaendelea. Kwa na kupitisha tu ujaribu kuona watu wakiendelea na mishemishe zao. Hii ni sehemu ambako hivi vibanda ni wanaimba karaoke, kwa hawataki watu wapate kelele. Kwa ukienda kwenye hicho kibanda unalipia, unaenda unaimba karaoke huko na wenzako, unakula bata lenu, mnajienjoy, maisha yanaendelea. Kwa tena nikupigisha misele uone hivyo vibanda viko kama vinne vitano hapa. Huwa ni kwa ajili ya karaoke, na hapo kuna bar pia. Kwa watu wanaenda wanakula good time lao, watu wanakula bata lao la kutosha, na maisha yanaendelea. Ukiangalia mbele utaona watu bado wapo, sehemu nyingi za maduka ziko wazi kwa sababu bado ni mapema, saa 1 kasoro saa hizi. Ya kiza kinakuja kwa sababu ya winter. Ya kiza kinaanza mapema, kinaanza kama 11 hivi. Kwa hiyo kiza kinaanza mapema. Hii ni mood ya Krismasi, unaiona namna ambavyo pamepambwa, pametengenezwa, ni mood ya Krismasi kabisa. Na watu sasa yani kila kitu hapa watu wanazungumzia Krismasi, watu wanajiandaa na Christmas, kila kitu kimekaa kwa ajili ya Christmas. Kwa Christmas ndio issue kubwa ambayo kwa sasa hivi unaweza kusema ukaiona, au utaona kila ukipita hata mtaani, ukipita kwenye nyumba utakuta pamepambwa maua vizuri, kuashiria kwamba ni season ya Christmas na New Year. Na bado nimeamini na kujifunza kwamba tamaduni za sikukuu kwa mataifa kama haya ya Ulaya, especially hapa England, bado inachukuliwa kwa ukubwa sana. Yaani sifikiri kama Afrika Mashariki au nyumbani Tanzania huwa kuna shamra shamra zinaanza tangu mapema Desemba tunapoingia. Naona watu wamechill zao kama hapo, wadada ni wanapiga zao story.
Na leo ni siku ya kazi, kwa hiyo sio watu wengi wanakuwepo hapa, lakini kawaida tu watu wengi wanakuwepo hapa kwa ajili ya kujienjoy. Weekend hata kama sio sikukuu, basi unakuta watu wengi, familia, watu wamekaa na familia zao, watu wamekuja na washikaji zao, kwa sababu ni eneo ambalo linawakutanisha watu wengi. Tunaweza kusema hii ni sehemu ya mtoko, yani watu ambao wanakuja kukaa na kujienjoy. Angalia, unaona mto hivyo, lakini upande wa kushoto kuna maduka. Kule ndio nilipotoka upande wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kunavutia kiukweli, kuna namna fulani yani, kunatoa mzuka, watu wanapita, marafiki, mabebe, sio nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo utaona upande huu mwingine pia nakosogea mbele, ni sehemu ambako pia bado ni maduka nini, na utaona Bella Italia iko mbele yangu hapa, sehemu ambazo watu wanaenda wana chill, kupiga vinywaji nini, kama ambavyo wanafahamu Waingereza na kupiga masanga ni kitu ambacho kwa wanakipenda, ni kitu ambacho wanaenjoy. Yani masanga huku nafikiri ni tamaduni, yani unywaji wa pombe ni utamaduni. Kwa kila sehemu lazima utakuta kuna hivi vitu. Ndio maana ni winter, ndio maana unafikiri ukiangalia kwa sababu pia ni winter, ndio maana nje unaona labda wakaaji ni wachache, lakini angalia, unaona kwa mfano watu wanakaa hapo wanapiga stori zao, watu wamechill, na upande ule utaona kwamba kuna watoto wanacheza. Kweli hii ni eneo ambalo linawakutanisha watu wengi, huwa wanakuja hapa kukaa, kuenjoy na kula maisha yao. Ni sehemu ambako kama nyumbani ni nadra kupata eneo la hivi la wazi la nje, lakini hii mimi huwa nainasabisha na eneo kama Mlimani City. So tofauti hapa kuna mto, kwa inawezekana hata mto Msimbazi ungeweza kutengenezwa miundombinu fresh na pakawa kama Riverside. Na uko mbele sasa ni kwenye, ukiingia ndani unaingia kwenye maduka ambayo yako ndani ya Oracle. Kuna maduka mengi, yani maduka ya kila aina, maduka ya mabrand makubwa makubwa, yote yako huko ndani. Kwa ukiingia huko ndani utaona maduka mengi, na bado mimi naendelea kukuonyesha mood ya Krismasi hapa Riverside, ikiwa niko nje na napiga misele yangu. Kwa nitakuonyesha mbele huko maisha namna ambavyo watu wanaendelea huku kukaa. So nitasogea mbele mbele zaidi niweze kukuonyesha sasa. Na kwa mbali si unaona kabisa kule ni magorofa saizi kwa sababu ni usiku. Sio usiku actually, ni bado mapema, saa 1 inaelekea, lakini kwa sababu ya kiza kinawahi kuingia kama ambavyo nimekuambia kutokana na winter, kwa tayari kumeshakuwa kiza kabisa. Kwa utaona hata kuna utofauti sasa hivi, mapema tu kiza kikiingia basi taa zitakuwa zinawashwa na maisha yakiwa yanaendelea. Afu mto so, hauna maji masafi, lakini umetengenezewa utaratibu, huwezi kukutana na mbu hapa, utasikia mbu wala nini.
Yep. Hii ni mitaa ya St Mary's Barts, ama unaweza kuja kuchukua basi mabasi kadhaa na yanasimama mitaa hii hapa. Hapa ni katikati ya town. Hiyo, una hapo namba 19 likienda Woodley. Kwa hiyo ni eneo la katikati wako kujaga kupiga piga misele, ukija hapa misele misele nini inaendelea katika maeneo haya, na it's not a busy day kwa sababu ni siku ambayo ya kazi, kwa sio siku ambayo iko busy, na tayari ni jioni, tayari kwa sababu ni jioni, hiyo watu sasa washapungua pungua. Ngoja nipite TK Maxx nione kuna nini. Humu ni madukani tu, sababu ni time ya sikukuu pia, unaweza ukaona maandalizi yakoje yakoje. Na wanachonifurahisha ni kwamba unatembea faster sana hawa watu, yaani kama unakimbizwa. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Fresh kabisa. Hawa Kiswahili wanajua au madukani tu wako. Pia kuna sehemu za watoto kucheza. Oh, hapo unaweza ukaja ukachill. Sasa Christmas season, kwa watu wanaendelea na maandalizi yao ya Christmas. Yep. Humu kuna maduka mengi. Hii ni kama mall. Sasa naweza kusema ni kama Palm Village pale. Oh, kuna maduka kibao tu humu. Na sababu ni muda wa Christmas, na zawadi za Christmas hapa kibao. Hii ni Christmas shop inauza gift za Xmas. Ni na usafi sasa, mkulungu anapiga zake usafi nini. Kwa hiyo fresh, maisha yakiwa yanaendelea. Sasa maduka tayari mengi yashaanza kufungwa kwa sababu jioni jioni kuna maduka kadhaa au supermarket kadhaa huwa zinapiga 24, lakini maeneo mengine yanafungwa. Poundland ni sehemu ambapo unaweza kununua vitu cheap. Hapa inaitwa Poundland, unaweza kununua vitu cheap sana, wanauza vitu cheap yani. Ni duka ambalo ukinunua vitu unapata vitu kwa gharama fulani affordable. Inaitwa Poundland. Mbele kuna mchuchu anakuja. Huku bwana hawataki shobo, usilete shobo na watu, kila mtu adili na biashara zake. Tayari mapambo hayo, watu wakisubiria Xmas. Nafikiri nilichojifunza Europe bado sikukuu kama za Krismasi ni kitu ambacho big deal sana, lakini sisi tayari najua Afrika, miaka inazidi kwenda ile mizuka ya Krismasi inapungua. Nafikiri mizuka ya Krismasi inapungua, lakini huku bado it's a big deal. Kwa mabasi yana run 24 24/7, namba 23, namba 15 hiyo. Kwa hiyo mitaa hii ni mitaa ya hii ni wanaita Oxford Road. Oxford Road ni sehemu nyingine ya watu ambao wanapiga misele, na utaona kabisa sasa hizi watu sio watu wengi sana, lakini maisha bado yanaendelea. Watu sio wengi sana, fresh kabisa. Daladala kama kawaida bado zinapiga kazi sana. Unaweza kuona namba 17 hiyo, Wokingham namba 17 nyingine. Kwa hiyo bado ni sehemu ambako kuna mizunguko mingi ikiendelea, na mata ni usiku au vipi. Lakini utofauti mwingine ambao unakutana nao ukiwa maeneo haya, aki happen kama vile ambavyo kina happen Bongo muda wote yani. Unajua Bongo kina happen muda wote. Yaani ukipita saizi Sinza sijui wapi Tabata kina happen, lakini huku sana sana kina happen weekend, na sio shangwe lile ambalo sisi Wakurungwa kama tumelizoea, unajua. Unaweza kaona vifaa kwa ajili ya Christmas vya watoto vya kuchezea na sehemu itakuwa kwa ajili ya kuja kuwafanya watoto wa enjoy maisha. Kwa hiyo as you can see, hata niende upande wa pili, pite mitaa hii ni kuonyeshe onyeshe katikati palivyo. Na hii sio usiku sana, bado ni mapema, wala sio usiku sana, bado ni mapema tu. Sema sababu saizi hali ya hewa imebadilika, kwa kiza kinawahi kuingia kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni town. Ni town.
Alafu watu wengi hawaamini kama Ulaya kuna ombaomba. Ulaya kuna ombaomba, kuna watu ambao wanaombaomba wako usiku nini, na mara nyingi wanakuwaga you okay? Usiku wanakuwaga wanalala nje, wanaitwa homeless. Hao watu wapo kuta zao wengi, na ni wengi ombaomba wengi ni mateja wanakuwa, yani maombaomba wengi wanakuwa ni mateja. Wao wanakuwa wana chill tu mitaa kama hiyo nini, kutoka tu supermarket pale wanakuomba na hivyo naomba. Labda daladala zote bana, huku ni ngazi mbili, daladala zote za huku ni ngazi mbili, ama daladala ya ngazi moja. Hii ni free cash ATM. ATM nyingi zinakuwa ni free cash, zinakuruhusu kuweza kutoa hela free. Kwa hiyo huku ni pale ni Metro Bank. Hapa ni town katikati. Hii ni road ambayo ukienda ndio kuna kukatisha huko unaenda station. Kwa hiyo hapa ni katikati ya town ambapo maisha yanaendelea mishemishe. Hii ni sehemu nyingine ambako kuna maduka mengi. Unaweza kuona hapa kuna KFC, Western Union. Oh, hii ni sehemu ambako kuna maduka mengi. Yep. Sports Direct ni duka la vifaa vya michezo. Kwa watu wa sport watakuwa wanamkumbuka Mike Ashley, alikuwa sponsor wa Newcastle United. Ndio kwenye maduka ya Sports Direct yako kote nchini England, yani hapo. Huku utaona Footsylum, British Heart Foundation, Shoe Zone, maduka ya viatu. Oh. Ni muda poa na bado hakuja poa eh. Na unajua watu wanafanya shopping za Christmas, shopping za Christmas zinaendelea. Hiyo kuna happen bado kuna happen. Na uzuri hatusalimiani, yani kila mtu anaendelea na mishemishe zake. Kwa hiyo usitegemee kwamba hivi na pesa zangu na rekodi kuna mtu anaweza taka akanisemesha au kunishobokea. No, kila mtu anaendelea na mpanga zake, kila mtu yuko na mishemishe zake. Kwa hiyo jdsports.com, kila binadamu anaendelea na mishemishe zake. Omba omba wapo, homeless wapo. Unaweza kuona ile pale ni homeless kwa zake pale, unaona ile ni homeless. Sorry?
Please don't film me on the camera.
Oh, no worry. I was not talking to you. Naona anapiga mikwala kwamba nisimrekodi. Omba omba au kibao. So acha niingie mtaa huu. Huu ni mtaa mwingine ambao upo.
Hii ni mitaa kama mitaa, yani labda uko zako Kariakoo unakatiza mitaa ambayo ipo. Oh, uzuri hata upite saa ngapi huko, yani unajua wame advance, hata upite usiku wa manane hakuna mambo ya kukabana, hakuna mambo ya kuibiana. Maeneo ambayo tayari wenzetu wamevuka ile michezo ya kwetu, unapita sijui Sinza, sijui umepita wapi usiku, umekabwa sijui nini, no. Sehemu ambako wenzetu wamekwisha advance, yani wamepita level hizo, sio tena level za kwanza kukabana, mara mtu akukabe, mara sijui imekuwaje. No. Sehemu ambako pamoja na madhaifu yao, lakini ustaarabu wa maisha mengine ni mkubwa zaidi kuliko ambapo labda watu wengi. City Center hapa ni city center. Utaona kabisa kwamba maisha yanaweza kuwa yanaendelea. Hapa ni Oracle. Hii ni sehemu ambapo unaweza ukaingia zako Oracle. Acha mimi niingie huku niangalie unaendeleaje. So mimi sipendi zile ngazi za watu wengi, mimi napanda hizi ngazi zangu za kawaida. Ushaona? Oh, as I told you, it's a Christmas season. You see? It's a Christmas season, season of peace.
Oh. As I told you, it's a Christmas season. You see? It's a Christmas season, season of Christmas.
Kote nchini England, yani hapo huku utaona Footsasylum, British Heart Foundation, Shoe Zone, maduka ya viatu. Oh. Ni muda poa na bado hakuja poa eh. Na unajua watu wanafanya shopping za Christmas, shopping za Christmas zinaendelea. Hiyo kuna happen bado kuna happen. Na uzuri hatusalimiani, yani kila mtu anaendelea na mishemishe zake. Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi na pesa zangu na rekodi, kuna mtu anaweza taka akanisemesha au kunishobokea. No, kila mtu anaendelea na mbanga zake, kila mtu yuko na mishemishe zake. Kwa hiyo jdsports.com, kila binadamu anaendelea na mishemishe zake. Ombaomba wapo, homeless wapo, unaweza kuona ile pale ni homeless kwa zake pale, unaona ile ni homeless. Sorry?
Please don't film me on your camera.
Oh, no worry. I was not talking to you. Naona anapiga mikwala kwamba nisimrekodi. Omba omba au kibao. So acha niingie mtaa huu. Huu ni mtaa mwingine ambao
It sounds wild.
upo. Hii ni mitaa kama mitaa, yani labda uko zako Kariakoo unakatiza mitaa ambayo ipo. Oh, uzuri hata upite saa ngapi huko, yani unajua wame advance, hata upite usiku wa manane hakuna mambo ya kukabana, hakuna mambo ya kuibiana. Maeneo ambayo tayari wenzetu wamevuka ile michezo ya kwetu, unapita sijui Sinza, sijui umepita wapi usiku, umekabwa sijui nini, no. Sehemu ambako wenzetu wamekwisha advance, yani wamepita level hizo, sio tena level za kwanza kukabana, mara mtu akukabe, mara sijui imekuwaje. No, no, no. Sehemu ambako pamoja na madhaifu yao, lakini ustaarabu wa maisha mengine ni mkubwa zaidi kuliko ambapo labda watu wengi. City Center hapa ni city center. Utaona kabisa kwamba maisha yanaweza kuwa yanaendelea. Hapa ni Oracle. Hii ni sehemu ambapo unaweza ukaingia zako Oracle. Acha mimi niingie huku niangalie unaendeleaje. So mimi sipendi zile ngazi za watu wengi, mimi napanda hizi ngazi zangu za kawaida. Ushaona?
As I told you, it's a Christmas season. You see? It's a Christmas season.